Hello guys, mambo vipi? Karibu kwenye chaneli yangu. Kwanza kabisa nikukumbushe kusubscribe. Endapo utasubscribe kwenye chaneli yangu, basi utakuwa nami katika tiba asilia, elimu mbalimbali kuhusiana na maisha pamoja na urembo. Leo nimekuletea somo zuri kabisa, jinsi gani utakavyoweza kufanya maziwa yako ama matiti yako kuwa madogo na ya kuvutia. Kuna watu ambao wanatamani kupunguza maziwa yao, lakini hawajui watumie njia gani iliyo salama ili kuweza kupunguza maziwa yao. Kwa hiyo leo nakuletea njia hii salama kabisa, jinsi utakavyoweza kupunguza maziwa yako kwa njia rahisi ukiwa nyumbani. Twende nikakuonyesha jinsi gani utakavyoweza kutumia vitu mbalimbali ili uweze kupunguza maziwa yako. Kwanza unatakiwa uwe na mafuta ya samaki haya hapa, cod liver oil ama 7cc hii hapa. Lakini pia unatakiwa uwe na Baby Johnson gel hii hapa. Lakini pia unatakiwa uwe na limao lako kama hivi hapa. Kwa hiyo utakachokifanya wewe, utachanganya mchanganyiko wako wa limao, Baby Johnson pamoja na cod liver oil ama 7cc ama mafuta ya samaki. Kwa hiyo utakiwa pia uwe na bakuli lako kama hili hapa na kijiko chako ili uweze kuchanganya mchanganyiko wako huo. Utaweka mafuta ya Baby Johnson gel kidogo. Baada ya hapo utakamulia ndimu yako ama limao, vyovyote utakavyopenda. Unaweza ukatumia ndimu ama ukatumia limao. Pia unatakiwa uweke 7cc yako. Utaweka 7cc yako kidogo. Baada ya kuweka 7cc yako, limao ama ndimu pamoja na Baby Johnson gel, utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Lakini pia nikukumbushe, mimi nimetumia kidogo kwa sababu natumia kukufundishia wewe. Utatakiwa kutumia Baby Johnson gel vijiko viwili, pia cod liver ama mafuta samaki vijiko viwili, lakini pia unatakiwa kutumia ndimu nzima na sio kipande kama hiki. Baada ya kutumia vitu vyako kama hivyo, utapata mchanganyiko wako na utaukoroga vizuri like this kama wa kwangu. Lakini wa kwangu nimekuambia nimetumia kidogo kwa sababu natumia kufundishia wewe. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako huo, utajipaka katika maziwa yako, na baada ya hapo utavaa brazia. Ukishavaa brazia utakaa kwa muda wa nusu saa. Baada ya kukaa kwa muda wa nusu saa, utasafisha maziwa yako kwa kutumia maji ya baridi na sio maji ya moto ama vuguvugu. Baada ya kusafisha maziwa yako kwa kutumia maji ya baridi, utayaacha free kabisa, na utakuwa unafanya hivyo mpaka maziwa yako yatakapokuwa size unayoitaka. Na maanisha utafanya kwa muda wa